Tukisalia na masuala hayo, baadhi ya Wakenya sasa wanamtaka Rais Ruto kutekeleza vitisho vyake na kuagiza kukamatwa kwa wabunge wanaojihusisha na ufisadi. Hata hivyo, wengine wanashikilia kuwa vita dhidi ya ufisadi viwahusishe viongozi wote wa serikali na wala si wabunge na maseneta pekee. Haya ni baadhi ya maoni yao.
And it's not only in the National Assembly, it's everywhere. I think now corruption, it's so sad. It's also a major economic activity in Kenya. It's time for our leaders to be, even for the president, for his executive, for the MPs, for the MCAs. Right now, they must be accountable. See, ati huyu anaiba zaidi, huyu anaiba, no. Kenyans are tired and will not entertain that.
Something that has been ongoing actually in the Kenyan parliament, in the Senate, and we as Kenyans, we are worried because it is our taxpayers' money.
Hawezi sema ati wajumbe wamechukua pesa, wamechukua kutoka wapi? Namba 1, mwenye amewapea akamatwe, namba 2 na wenye wamekula wakamatwe.
Mwenye amepatikana ni yeye ashikwe. Usiwe na huruma kwa kila mtu. Kuwa na huruma ya kupotea pesa ya wananchi.
Sio ni haja ya rais kuja kutueleza mambo ya bunge ambao ni wafisadi. Hao watu wangekuwa sahihi, rais akitueleza wako jela ndani. Kwa rais wetu, angalia huu ufisadi usije ukakumaliza pamoja na walio watamuni wote.